Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tumeamua kupanda miti 1000 kwa kama mwanzo wa sherehe za uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii miti ni ya asili. Lengo letu kubwa sisi ni kurejesha uoto wa asili wa wilaya ya Tanganyika. Hatutaki kupanda miti ambayo ni ya kukuja, ambayo ni miti ya kienyeji, ambayo sio ya kienyeji. Na ndio maana tumeanzisha hivi vitalu vya miti. Hiyo mti unaitwa mkangazi ambao ni ya mti wa asili kabisa na unasaidia kwenye shughuli mingi nyingi. Lakini pia huu mti ambao tumeupanda hapa leo ni mti mmojawapo kwa kupitia shirika la Umoja wa Mataifa la kuhifadhi asili. Umeorodheshwa katika miti ambayo iko hatarini kutoweka duniani. Kwa ni mmojawapo, ni mti ambao sisi lengo letu ni kuilinda, na miti hii itakuwa kwa lengo la kitaifa na halmashauri ya wilaya Tanzania, kila halmashauri ipande miti milioni 1.5. Lakini sisi kama halmashauri ya wilaya Tanganyika mwaka huu tutapanda, hii ni uzinduzi, tutapanda miti milioni 2 kupitia vyanzo katika taasisi mbalimbali ikiwepo TFS, halmashauri ya wilaya Tanganyika na vyama vya msingi vya tumbaku.
Tunahitaji hii miti iwe endelevu. Tuna mategemeo makubwa sana kwamba wananchi watashiriki zoezi la upandaji miti ili kuzuia tabia ya mabadiliko ya nchi ambayo imekuwepo kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Lakini ninachoomba na kusisitiza Mheshimiwa DC, hii miti tunaipanda, tunahitaji tuwe na eneo maalum ambalo litaonekana zoezi tunalolifanya linaleta mafanikio kwa kiasi gani. Inawezekana leo tumepanda hii miti, mwakani tusiione hii miti tuliyoipanda. Lakini tukiwa na eneo ambalo halmashauri itakuwa imetenga na ikawa inasimamiwa, tutakuwa na shamba kubwa la miti ambalo tukiipima mafanikio ya miaka 5 ya upandaji wa miti, kwa kuwa ni zoezi la kila mwaka tunafanya, litaonekana. Ushauri wangu nilikuwa naomba mwakani tuwe na eneo kubwa ambalo limetengwa kwa ajili ya upandaji ambao utakuwa na usimamizi. Idara ya maliasili ihusike kwa kiwango kikubwa ili tuweze kuwa na zoezi zima la upandaji miti. Niwaombe wananchi mahala popote pale wilaya Tanganyika tushiriki upandaji miti.
Tumepokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge kwamba tupate eneo ambalo tukwenda kupanda eneo jumuishi ambalo itakuwa ni eneo ambalo tumelitenga kama bustani. Bado mkurugenzi, unaweza ukakaa ukatazama kwamba kwenye eneo hapo tutatengeneza recreation center, tukalipanda miti mizuri, tukaipangilia vizuri, tukaweka na mabenchi kama yale ya University of Dar es Salaam na maeneo mengine kule. Mtu amechoka, amefanya kazi pale kwenye jengo lako pale, amepata frustration za kazi, na pale anapumzika. Mtu ametoka nyumbani amechanganywa na nani na nani na nani na nani kule, na pale anapumzika sababu kuna hewa safi. Angalieni eneo hapa, sisi tulitengeneze vizuri, tupande miti ambayo kama hii ya kivuli ya mazingira itafanya wilaya yetu tunasema kwamba inakuwa ni icon ya wilaya, ukiacha miti ya Tongwe na wapi, lakini hapa kwenye makazi ya watu itakuwa ni sehemu, ni bustani nzuri. Kuwa na bustani ni jambo zuri, Mheshimiwa Mbunge, sisi tunapokea hilo na mkurugenzi na watumishi na watendaji wako hapa na idara iko hapa. Lakini kwenye kutunza hii miti iliyopanda, mwenyekiti wa kijiji, lakini na idara nzima hapa, tusisitize, na idara nzima. Tulipanda miti ile barabara ya kwenda kule, tukawapa watu wa TARURA. Kuna sehemu wametuangusha na itabidi turudie kuipanda, turatibu kwenda kujazia sehemu ambapo miti imefanya nini, imetoweka. Lakini watu wa TARURA wanajua jukumu lao. Na hapa hii ni eneo la TANROADS. Katibu tawala tutawaandikia TANROADS ili washirikiane na ofisi ya kijiji na ofisi ya mkurugenzi kitengo cha mazingira tuweze kulinda na kutunza hii miti. Sasa wafugaji wa mbuzi hatukatai kufuga, lakini nafaa wawe sehemu ya watunzaji wa miti. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa watazame wanaofuga mbuzi hapa, wala usigombane nao, wakabidhi miti hii kwamba fulani unafuga mbuzi na mbuzi wanatembelea maeneo, tunakukabidhi huu mti uwe sehemu ya kulinda na kutunza, lakini tunashirikiana naye. Wana jukumu wafahamu, tuwapitishe kote ambako kuna miti hapa, ili wanapoachia mbuzi wao wajue kwamba kuna miti ambayo wamekabidhiwa kuitunza, lakini tuizungushie vizuri ili isiwavute mbuzi kuwatia kwenye majaribu ya kuitafuna. Endelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuhifadhi mazingira na kufanya kazi zetu za kila siku za kujenga uchumi. Mvua zinanyesha, Na sisi hapa uchumi wetu ni kilimo, ni mazao, pamba, mahindi, karanga, tumbaku na mazao mengine. Kila mmoja apambane kwa wakati huu kwamba tuliootesha tuyapalilie, tuyatunze, yastawi vizuri, tuyape uzito mkubwa kwa sababu ndio uchumi wetu.
Kama uzinduzi na pamoja kwamba si halmashauri tuna falsafa hii ya upandaji wa miti, kila mwaka tunaotesha, tunagawa na tunapanda na tunaendelea. Tuseme tu kwamba ni uendelezaji wa shughuli hii ya utunzaji wa mazingira kwa upandaji wa miti. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tu nikuhakikishie mimi kwa niaba ya Mheshimiwa madiwani wote wa Tanganyika tumejipanga kwenye kata zetu, na huu utaratibu wa upandaji wa miti, kuotesha na upandaji wa miti unaendelea na tunaendelea mpaka siku ya kilele.
Sisi ni mashahidi, tunaona namna ambavyo uharibifu wa mazingira unaendelea, na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitiza kila siku kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, na zoezi hili tumelifanya ni kwa sababu ya kuenzi yale ambayo yeye anayafanya. Jukumu langu, kwa sababu zoezi hili limefanyikia katika kijiji cha Majalila, kwanza nitoe shukurani kwa viongozi wote ambaye tumeona zoezi hili tulifanyia kwenye kijiji changu cha Majalila. Na mimi jukumu langu ni kuhakikisha miti hii inabaki kuwa kama ilivyo. Jukumu langu la kwanza, nitashirikiana na viongozi kwa ajili ya kuhakikisha tunaziwekea hizi miti uzio ili mbuzi zisije zikafanya uharibifu. Lakini pia nitafanya kazi ya kuhakikisha maeneo haya yote tumeyafanyia usafi, ili mtu wa yoyote ambaye atakuwa anapita kwenye maeneo haya ajue kwamba pale kuna mti ambao upo na unahitaji kutunzwa. Lakini vile vile tutashirikiana moja kwa moja na watu wa mazingira kuhakikisha tunaangalia ni namna gani tunapunguza wimbi hili la mbuzi ambao wanazurura ovyo katika kijiji cha Majalila. Hivyo niendelee kutoa wito kwa wananchi, tusihitaji kutumia nguvu sana, tusihitaji kutumia nguvu kwa sababu tunaona ni namna gani ambavyo kweli hizi mbuzi zinafanya uharibifu, si tu kwa ajili ya miti na mazao mengine ambayo kimsingi hatuwatendei haki wale ambao hawana mifugo. Mifugo tunahitaji, lakini pia tunahitaji tuwe tunaheshimu vitu ambavyo ni vya watu, tusiende kuvifanyia uharibifu.